Ikitokea umekosea kumtumia mtu message WhatsApp, hivi ndo unavyoweza kuedit. Kwa hiyo mfano kama hapa nimekosea, nimesema ukihitaji unapata hapo, lakini nimeweka double p. Kwa hiyo utaiminyilia hiyo message, utaminya hizi doti tatu, utaminya neno edit, then itakuletea hapo kuandika upya. Kwa hiyo utaandika ukihitaji utapata hapo hapo Arusha, utapata hapo hapo. Huyu ni wa Mwanza, kwa hiyo ni hapo hapo Mwanza, hapo hapo Mwanza. Umeona ninavyo edit? Kwa hiyo ni hivyo, usianze kudelete mpaka mtu anajiuliza ulituma nini, lakini njia ya kuedit hivi inakuwa rahisi. Kwa hiyo jaribu kutumia hii, itakusaidia. Lakini nitakiwa ili uweze kuedit hiyo message, nitakiwa uedit mapema, kwa sababu message ikikaa muda mrefu wanaitoa hiyo option ya kuedit. Mfano kama hii imekaa muda mrefu, tukienda hapa unaona haina option ya kuedit, lakini hizi nimetuma saizi hapa zinakuwa na ile option ya kuedit. Zikikaa tena nazo muda kidogo huwezi kuedit. Kwa hiyo hii option ya kuedit inafanya kazi pale ambapo umetuma message kwa muda huo umekosea, unaweza ukaedit. Sawa. Lakini pia hapa hapa kuna kitu kingine kwenye kudelete. Labda mfano nataka nifute message hii. Sasa nimekosea, ni bahati mbaya, labda nilituma ni kitu ambacho sio kizuri, ambacho hakikutakiwa kwenda kwa huyo mtu. Badala ya kuminya delete for everyone, nikaminya delete for me. Kuna option hii ya kuundo, naminya hapo. Unaona inarudi tena haifutiki. Kuna option hii hapa. Kwa hiyo kama nilikosea nikaminya delete for me, ina maana kwake hakitofutika. Sasa hilo ni tatizo. Wakati wewe ulitaka kile kitu asikione. Ukitaka kile kitu asikione inabidi uminye delete for everyone. Lakini kama unaona hicho kitu kinaweza kueditika una edit. Lakini kama hicho kitu haikutakiwa kiende kwa huyo mtu, ama umekosea, ni ujumbe ambao labda uliandika ukiwa na hisia fulani unataka ubadilishe, una edit. Lakini kama ni picha, namna ya kudelete una delete for everyone. Lakini picha huwezi ukaedit, una delete for everyone. Kama unataka kudelete for everyone, bahati mbaya ukaminya delete for me, kuna option hii unaminya hapa undo kabla haijapotea hiyo, na yenyewe ni sekunde kadhaa, kwa hiyo inarudi. Ya fanya hivyo itakusaidia pia.